Umiliki manufaa ni dhana ambayo imekuja Tanzania hivi karibuni, ina takribani miaka 8 toka imekuja. Lengo ni kwamba makampuni yote yaliyosajiliwa hapa Tanzania yanatakiwa yawasilishe taarifa za wamiliki manufaa kwa msajili wa makampuni. Sasa wamiliki manufaa ni akina nani? Mmiliki manufaa ni mtu yoyote ambaye ananufaika na biashara au na huduma inayotolewa na kampuni, lakini ambaye jina lake lipo kwenye kampuni moja kwa moja kama mwanahisa au halipo. Kwa sababu si lazima wewe jina lako liwepo kwenye kampuni ndio uwe mmiliki wa ile kampuni. Unaweza ukaweka rafiki yako lakini wewe ukawa nyuma yake na jina lako haliko popote. Sasa sheria inakutaka wewe ambaye uko nyuma ya yule mwanahisa na wewe usajiliwe. Na kuna daftari maalum la kusajili au wamiliki manufaa, na daftari hilo ni la siri. Kwa nini? Kwa sababu tunaendelea kutunza ile siri ambayo ilikufanya wewe usijitokeze waziwazi mbele kuwa mwanahisa, bado tunaendelea kuitunza kwa maana ya kukuruhusu wewe kusajiliwa kwenye daftari lingine la siri. Lakini usajili huo ni lazima kwa mujibu wa sheria ya Tanzania kwa sasa. Sasa zoezi hili linaendelea na msajili alitoa matangazo siku za nyuma, lakini zoezi limesuasua kidogo, na ikumbukwe ili zoezi linalenga kuleta usalama katika biashara yako, lakini pia kwenye usalama wa nchi. Maana sio kila ambaye anajificha nyuma ya mwingine ni mtu salama. Hatuamini kwamba watu wote walioko nyuma sio watu salama, lakini wale ambao sio watu salama pia wanaweza wakatumia fursa wakakaa nyuma. Kwa hiyo hili zoezi linalenga usalama, ndio maana lina sheria na lina adhabu yake kwa ambaye hatawasilisha taarifa hizo. Kampuni yoyote ambayo haitawasilisha hizo taarifa kuna adhabu yake, na imetajwa katika kanuni zetu za mwaka 2023 kwamba ni adhabu ya mpaka shilingi milioni 10 kwa ambaye atachelewa au atawasilisha taarifa zisizo sahihi na yule ambaye hatawasilisha kabisa. Kwa hiyo zoezi linaendelea, tunawakumbusha kwamba makampuni yote yawasilishe hizi taarifa. Kitakachoenda kutokea baada ya tangazo hili ni kwamba msajili sasa atafunga huduma zote kwa mujibu wa sheria kwa wale wote ambao watakuwa hawajawasilisha hizo taarifa, basi hawatapata huduma yoyote ya kufanya muamala kwenye kampuni zao.
BRELA,